Ni mwendelezo wa PBZ Premier League, mchezo kati ya wajelajela wa visiwa vya Zanzibar. Timu hii ya Mafunzo ipo katika maeneo ya Kilimani ambayo ni hapa na hapa polisi Zanzibar, maeneo ya Ziwani. Basi ilipo timu hii ya Taifa Jang'ombe, basi ni timu ambazo ni majirani hizi. Sanjari na hayo, picha ya kumbukumbu ndivyo hivyo zimeshatawanyika katika uwanja, na sasa ni kikosi cha timu ya Mafunzo: Abdulaziz Amer Khatib, Saleh Ahmed Kisulo, Ali Haji Ali, Nasir Ali Abdullah, Alex Venance Mwambisi, timu hii ya Taifa. Lakini Abdul Bateish Junior ambaye ni mwalimu msaidizi kwa siku hii ya leo atakaimu, alikuwa head coach kwa timu ya Mlandege. Basi Abdul Hakim Naim eka pasi ndani kule, Rashid piga kwa guu lake la shoto, mpira umekuwa fyongo. Mohamed Abdul Hakim Naim kontrol yake imekataa. Ahmed Salum Kisulo mapokea kwa uzuri, peleka mpira mbele ule, bado kona. Kazi nzuri kabisa, mchezaji ambaye amekulia katika akademi za Magnate, tiwa mpira ndani kule, Jaka bila mlango, mpira umemtoka, bado Abdul, mpira kurushwa, long bat Ahmed Kisulo, pewa tena long bat Nasir Bofu na wini mpira Sibai Rashid Abdul nakuja kuondoshwa katika njia ya reli na bado yupo chini. Dabali ile Meseti katika eneo zuri kwake sasa. Habari Salim Talika ameseta ile kosa mpira. Hii ilikuwa ni hapa na hapa. Angalia mpira huo. Mtalika alimsetia nzuri, ni yeye tu. Pembeni huku guu lake la shoto bado Mtalika ameisukumiza, lakini mpira umekwenda nje. Haya, Sibai Meseti kwa Rashid Idrisa ameingia kwenye vungu. Sibai tena bado piga mpira Abdul Hakim Naim. Abdul Hakim Naim anakwenda kuwachungulia, anawaambia nawaona. Kazi nzuri kabisa, alipeleka kombora. Angalia mpira ulisetiwa na Rashid ukamkuta Abdul Hakim Naim Mabruk, akasema thank you very much. 1-0 Mafunzo 1 Taifa 0. Kazi nzuri kabisa imefanywa na Abdul Hakim Naim Mabruk, akaenda kuwachungulia chungulia, nawauliza mpo wapi? Abdul Aziz mechomeka, Rashid seti ndani ile. Haya, memkuta mpira ule pale, bado yuko nao, pigo le kwenda nje, tema tema mate, pasi kwa Amur Bai, mepiga nzuri ile. Haya, Udidi Rashid Udidi, panchi bila mlango, kazi nzuri kabisa. Nasir Bofu pigo mpira mrefu, Ali Haji ambaye umeshaotea, licha kuwa umeshaotea abaki ya Thumani. Mashabiki nao wapo jukwani kule wanaangalia angalia taratibu. Ramadhan Khamis wajela jela wa Zanzibar, napigwa mpira mrefu ule, ameopoza mlinda mlango, umetolewa nje. Rashid Sibai Abdul Pigo mpira ndani ule. Kwa kichwa ule. Rashid Abdallah Rashid. Dakika ya 34 kipindi cha pili anakwenda kuandika bao la pili, ilikuwa tabu ndani kule, akaisukumiza kwa ndonga. Dakika ya 34 hiyo, mambo yanazidi kwa magumu kwa timu ya taifa. Nasir Bofu, Kisulo Ali Topaza Kisigino Babatiza Said, makosa ameyatenda Abdul Hakim, paisha mpira juu, yuko ndani kule, offside. Salum Mtalika, pachi mlango, dakika 45 za kwanza hadi sasa hivi Mafunzo wako mbele kwa mabao 2-0. Taifa ya Jang'ombe Wakombozi wa Ng'ambo, mambo ni magumu kweli kweli. Nasir Bofu, Abbas Athuman, meseti ndogo ile, pigwa mpira wa batizo mtu Udindi, Nasir Bofu, Mtalika, Mtalika na Abeid, bado Boficha ficha, Ahmed Kisulo, the switcher, upande wa pili Barnaba Kalo, weka ndani ile kwa kichwa, mpira unakuwa ni kona. Meshanzo ndani ile kwa kichwa, Abdul mekataa, Kifigo meseti ile kona. Nasir Bofu, nice turn Bofu, haya imesetiwa ile pachi mlinda mlango. Alikiwa pasi nzuri na Nasir Bofu, angalia ni yeye tu kuwa na utulivu. Mtalika alikuwa anaiomba, mewahi mpira ule pale, meingiza ndani. Haya, Abdul Rashid mepindua mtu, mekataliwa. Rashid tuwapasa kichwa, Amur Bai mesetiwa tena na ukimbilia mpira ule pale, Rashid na Ahmed Kisulo. Ahmed Kisulo alikuwa tayari amesha kubali kusoma soma upepo, napewa kadi, Mate amekubali. Katikati Kisulo, Mtalika amechezewa ndivyo sivyo na Ahmed Masud Khamis, na bado yupo chini anachachatika, amejigaragaza katika nyasi. Nasir Bofu anakwenda nje, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Ramadhan Khamis. Muhammad Yobo, Muhammad Yobo, Yobo pachi bila mlango, kazi nzuri kabisa. Angalia nafasi hiyo, pigo juju, Motupa bado Kisulo. Haya, katika eneo zuri, piga fyongo ile pale. Mambo yamekuwa mengi kwelikweli, ametupa mpira Rashid, napewa kadi ya njano Abdul Meseti, gonga kichwa, kona. Kelvin Longbert Rafael mejaza ndani ile, ndani ya 18, eneo zuri, Kifigo jaza majaro wale pale, gonga kichwa na kwa nyepesi kwa mlinda mlango. Iliwahi kuchukua ubingwa, pigo mpira ule pale kwenda nje, unakuwa fyongo kabisa.
Haya, Mafunzo sasa, Rashid meseti nzuri, Sibai, mlinda mlango alikuwa tayari ana, lakini pia anawe kupita hapa Agre Morris Gire, miongoni mwa wachezaji hawa ambao walitambatamba wakati huo,
Sema nje mchezaji wa Mafunzo jezi namba 17 amekwenda nje, nafasi yake imechukua na Ibrahim Hamis Hassan jezi nambari 16.
na unapigwa mpira pembeni, Salum Kifigo na useti ndani, undoshwa juju. Wanalielewa soka la visiwa hivi vya Zanzibar. Said Kofi, msemaji wa timu hii ya Mafunzo, ameniahidi kwamba atakuja kunipatia marashi mengi kwelikweli kuhusu timu hii, ambaye ni assistant coach wa timu ya Mafunzo, na Said Omari Shomari ambao wapo katika benchi. Imewekwa pasi nzuri, Jazo Vajano ndani ile pale, kichwa chake kinakuwa chepesi kwa mlinda mlango Alex Venance Mombisi. Timu ya Mafunzo ameziba mianya ile, pasi zisipenyezwe. Sasa imekuwa ni long ball. Haya, Salum Kifigo katika eneo zuri, ameseti ndani ile, bado Chegefu, Chegefu tosha kwa kichwa. Leo vijana wa Mafunzo wamekunywa maji ya bendera. Abdul kwenda nje mpira. Rastaman kaa sawa sawa, Dirisa ameutupa, mambo amekuwa mengi. Rashid, haya nafasi hiyo Rashid ameichop. Abu Rubai, Abu bado mpira ule pale, pigwa ilisetiwa pasi nzuri, unaweza kusema timu ya Mafunzo amegusa penye maumivu makali. Mimi naliambiwa maumivu hapo wapi? Hapa ni hapa, angalia kombora hilo. Ah,
Hamis Hassan anaiandikia Mafunzo goli la.
shuti kali kweli kweli. Ibrahim Hamis Hassan alipeleka fataki, imezidi kuiongeza maumivu kwa mgonjwa yule ambaye tayari ameshakuwa mahututi dakika za jioni kabisa. Mohamed Simba Khamis